Okay, niwakaribishe katika episode ya pili ya recap yetu. Kwa wale wote ambao wameshindwa kufuata maelekezo, basi hii nitumie kama nafasi kuwakumbusha kuweza kugusa alama ya kusubscribe na kuzingatia hasa chaneli ya pili inayojitokeza. Hiyo ndio chaneli ambayo unatakiwa kusubscribe kwa sababu huyo ndio mdhamini wa cinema hii nzuri. Katika episode ya kwanza tulikomea pale ambapo Mwamba Yang Mu alikuwa analazimisha kuingia katika ukumbi ambao alikuwa amefanya tamasha siku za hivi karibuni na akazingua sana. Wamejenga chuki naye pakubwa tu, hawataki kabisa Mwamba hata asogeze sura yake hapa. Lakini mtaalam anaamini kwamba kama kwa mara ya kwanza aliweza kutokea ndani ya jumba hili, basi hapa hapa anaweza akajirudi tena kuwa malaika katika jumba hili hili. Na wakati huo Mwamba anazidi kulazimisha kuingia ndani, ndio akamwona mzee mmoja akiwa anapita kuelekea ndani, na huyu mzee macho yake alikuwa yanawaka. Sasa bidada Kim, kumbuka kila sehemu ambayo Mwamba alikuwa anaelekea alikuwa anamfuatilia kwa sababu ni kashabiki kake kanakompenda sana. Kaka kanamzuia jamaa na kumwambia kwamba huwezi kuruhusiwa kuingia huko ndani, lakini Mwamba akawa anasema mimi sio Yang Mu huyo unayemzania, mimi nina ishu yangu nyingine kabisa ambayo natakiwa kuifanya. Bidada alipigwa na butwa kusikia kwamba huyu sio Yang Mu, na bidada akajua kabisa kwamba Mwamba ameshachanganyikiwa. Akaanza kusema kwamba yani wamewekeza pesa nyingi sana katika kukutunza wewe, leo hii unakwenda kuharibia namna hiyo. Na akaanza kumweleza bidada kwamba yule mimi nimekuja kumtafuta mtu ambaye ni shetani na nimeweza kumuona katika ile eneo, ni yule pale mzee. Bidada akajua kwamba Mwamba wameshampoteza, ashalogwa huyu, mbona akili zake kama hazieleweki hivi. Bidada akaendelea kulia tu, na Mwamba akawa anamtoa nje. Bidada anasema hivi, na maana uniamini ninachokwambia au? Hasa bidada Kim akaanza kumwambia huyu Mwamba Yang Mu kwamba yule ambaye unamuona pale ni mzee mwenye pesa nyingi sana na anadhamini sana haya mashindano. Sasa hivi unasema eti kwamba anafanana na shetani, inakuwaje? Jamaa akabaki anashangaa, ina maana shetani anadhamini matamasha makubwa sana ya waimbaji kiasi hiki, inawezekanaje hii? Ngoja nimfuatie huko huko. Bidada akaanza kumwambia, oya we, hebu acha mambo yako ya ajabu hivyo, mbona umechanganyikiwa vibaya, yule ni mdhamini. Na bidada akaanza kumwelekeza Mwamba kama vile mtoto mdogo, kwa sababu amegundua kwamba ni kama akili zake zimesharuka. Akaanza kusema wewe ni mfano wa mtumwa, alafu yule jamaa ni mfano wa mabosi. Ni muhimu kuheshimu sana wale watu. Watu wenye pesa wana uwezo wa kuyaondoa maisha yako ndani ya sekunde moja kama ukiwavunjia heshima. Kuwa makini usije ukasubutu kumfuata hata kidogo. Hasa kufikia hapa, Mwamba Yang Mu ndo akaanza kuelewa kwamba amekuja katika dunia ambayo yeye haheshimiki kabisa, wakati ametoka katika dunia ambayo anaheshimika vibaya sana. Bidada Kim akaendelea kuongezea akisema, kama ukiendelea kujitahidi katika karia yako ya uimbaji, basi utakuja kukutana na hao watu kiurahisi kabisa, lakini katika ukapuku wako usije ukasubutu. Kidogo haya maneno yakaanza kumuingia ingia Mwamba Yang Mu, akagundua kwamba sheria za ulimwengu ni ngumu sana, kwani mpaka kuwafikia wakuu unatakiwa upige kazi kweli kweli, na akaamua kweli kurudi katika maeneo ya mabweni. Hasa jamaa akiwa hapa akaanza kusikia sauti ya kengele kana kwamba kuna kanisa jirani, na jamaa anamheshimu Mungu vibaya sana, si unajua tena alishamuona. Ndio maana wanasema kama ukifanikiwa kumuona Mungu basi utamheshimu sana, kwa sababu Mungu ana utisho mkubwa. Basi Mwamba akapiga magoti kuelekea huo upande wa kanisa, akaanza kushirika maombi yake, kwa sababu anajua kwamba Mungu huwa anasikia maombi ya binadamu. Na maombi yake mbele za Mwenyezi Mungu yalikuwa ni kwamba amrejeshee uwezo wake, lakini kila anavyozidi kuomba ndivyo anavyozidi kuwa dhaifu wa mwili. Sasa huku upande wa pili, bwana rais wa kampuni anaendelea tu bado kufuatilia mienendo ya Mwamba Yang Hu katika interview mbalimbali alizokuwa amezifanya. Wakagundua kwamba jamaa amefanya interview vizuri sana, lakini wakawa wanapokea mwaliko hapo hapo, wakawa wanashangilia tu. Hasa muda wa msosi ulipoweza kufika, jamaa kumbe alikuwa anatetemeka katika maombi, ni kwa sababu alikuwa na njaa. Kwa hiyo akaanza kula pale, lakini alikuwa anakula mboga za majani tu, vyakula vingine vyote hawezi kula. Sasa bwana we, rais wa kampuni akawa amemchukua Mwamba na akawa anampeleka katika hiyo sehemu ambayo alikuwa amealikwa, ila akawa anamsihi kwamba aakti kama mtu mzuri, mtu mstaarabu, asiwe na mapepe kama siku zote alivyokuwa. Mheshimiwa rais akazidi kumhamasisha na kuomba sana, mwanangu, na kuomba yani uwe mstaarabu huko ndani tunakoingia. Jamaa akamhakikishia kwamba atakopa mstaarabu. Basi wakawa wanaingia ndani. Sasa ile wanaingia tu ndani ya ofisi ya huyo mkurugenzi, Mwamba akaanza kukodolea macho vyakula. Mheshimiwa rais ikabidi kumvuta jamaa na kumleta katika kiti, akawa anaona aibu tu, jamaa linatamani misosi. Na wakati wote wa mazungumzo hapa yanaendelea, vikao vinafanyika, lakini Mwamba alikuwa anaendelea kutazama tu misosi, anaimezea mate. Mwisho wa siku akaambiwa, bana, kama una njaa basi unaweza ukachukua msosi hapo. Jamaa akapiga msosi kidogo. Sasa mheshimiwa rais akawa amemtoa Mwamba katika ile ofisi, lakini wametoka tu, jamaa akatafuta kachimbo fulani hivi akatulia hapo, akachukua msosi akaanza kuchapa mdogo mdogo. Jamaa ndipo akaja kugundua kwamba kadri anavyozidi kula ndivyo nguvu za mwili wake zinazidi kurejea. Kumbe alikuwa na njaa, ndio maana akawa anashindwa hata kuomba, mwili wake ukawa unatetemeka. Sasa mheshimiwa rais akawa amerudi katika ofisi ya yule mkurugenzi, wakaendelea kufanya maongezi namna gani jamaa atakwenda kufanya kazi, masuala mazima ya mikataba. Basi ilikuwa ni habari njema sana kwa mheshimiwa. Sasa baada ya kutoka hapo, moja kwa moja akaenda kuwashirikisha kwamba jamani, tumepata dili moja zuri sana. Kwa hiyo Mwamba Jongso utakuwa unamsimamia Yang Wu kuweza kufanya mazoezi ili kujua nini anachotakiwa kwenda kukifanya katika ile kampuni. Hasa Yang Wu amechukuliwa na amepelekwa katika studio ya kupiga picha. Jamaa amesahau mapozi yote aliyokuwa anayapigaga kipindi kile akiwa binadamu wa kawaida. Sasa haelewi Apige pozi gani? Anaambiwa bana, wewe piga mapozi bana. Lakini mwamba muda wote alikuwa akizitazama chocolate ambazo zilikopo katika hiyo ofisi ya kupigia picha. Jamaa ametokea kupenda sana kula, na mwamba akawa anapiga magoti mbele za watu akaendelea kumuomba Mungu. Yaani jamaa muda wote yuko katika maombi. Sasa huyu photographer mpiga picha akaendelea kupiga picha taratibu haya mapozi ambayo mwamba anayapiga. Sasa baada ya mwamba kupiga maombi tu akajikuta anaanza kupiga mapozi yote ambayo mwamba Yang Mu alikuwa akiyapigaga kabla. Sasa kwa kuwa jamaa hata huko mbinguni alikuwa na cheo kikubwa, muda wote alikuwa anatazama juu. Sasa huyu mpiga picha akawa anasema, vipi unaweza ukatazama chini kidogo alafu ukafungua vifungo viwili vitatu vya shati lako? Hasa jamaa kuacha baadhi ya maeneo ya mwili wake wazi ni kama vile kujidhalilisha. Jamaa hakufanya jambo hilo, lakini akaambiwa kwamba tunataka ucheze kana kwamba ni mtu mmoja katili sana, ni kama shetani fulani. Mwamba kusikia anatakiwa acheze kama shetani wakati yeye ni malaika ambaye anamuinda huyo shetani, akataka kujua hawa shetani wamemwonea wapi ili aende akamtafute, na wakawa wanamtishia kwamba akishindwa kuigiza kama kwamba yeye ni shetani basi watakwenda kustopisha zoezi la kupiga picha. Jamaa akasema ni bora nikafanyiwa chochote kile, sio niigize kama shetani kamwe. Mwamba Johnson aliyepewa kazi ya kumsimamia jamaa akasema, unatakiwa kusikiliza nini watu wanachokuambia? Kwani wewe kuigiza kama shetani inamaanisha wewe ni shetani? Unaigiza tu kana kwamba yani wewe ni shetani, yani sura yako unakaza. Halafu unatakiwa uwe unasikiliza viongozi, kwa sababu kuna wakati kuna sherehe fulani zinaitwaga Halloween, ni sherehe ambazo watu wanavaa vinyago ambavyo vinafanana na shetani. Jamaa kusikia hivyo alikasirika zaidi, akasema ina maana nyie wapumbavu huwa mna mtindo wa kumtukuza shetani katika namna hiyo, hamjui kama mnafanya ibada hiyo. Lakini dakika hiyo hiyo rais wa kampuni akawa anapiga simu, ehe, maendeleo yanaendaje huko, jamaa anafanyaje fanyaje? Wakasema yani kiongozi, bora umwajiri meneja mwingine kwa sababu mimi nashindwa kabisa kulisimamia hili jamaa. Jitu gani halielewi kabisa, tunaliambia vaa husika wa shetani kana kwamba wewe ni shetani, piga picha. Halielewi bibishi hili jamaa, yani libishi mpaka basi hapa penyewe limetoka nje ya studio. Sasa huku upande wa pili katika ofisi ya mwanamama rais alikuwa amepokea mgeni ambaye alikuja kufanya interview, anataka kujiunga na hii kampuni na hakuwa mwingine bali ni kale kabidada Kimu ambako kanampendaga sana mwamba Yang Wu. Na kazi ambayo bidada alikuja kuiomba hapa, alikuja kuomba kazi ya meneja, na kwa kuwa kampuni ilikuwa inakosa meneja wa kuweza kumsimamia mwamba Yang Mu, basi ilikuwa ndio nafasi sahihi kabisa kwa bidada kuweza kuajiriwa. Mheshimiwa Rais akasema ni sawa, tumekupokea na tuko tayari kufanya kazi na wewe, lakini kazi yetu inataka mtu ambaye anatumia akili sana na nguvu. Bidada akasema kwenye swala la nguvu wala lisiwape changamoto, akili ndio hizo ninazo, mmeweza kuona kwenye vyeti, lakini kwenye nguvu ngoja niwaoneshe kwanza. Akanyanyua sofa ambayo ilikuwa pale jirani. Basi rais wa kampuni akaanza kupiga makofi akasema safi kabisa, kwa sababu tuna wafanyakazi wengine ambao inahitajika uwe na nguvu za mwili, kwa sababu akili zao ni kama hazieleweki. Hapa alikuwa anamkandia mwamba Yang Mu. Akapewa kazi siku hiyo hiyo ya kuanza kuwa meneja wa mwamba Yang Mu. Basi amepewa hiyo kazi, akaenda kumpokea mwamba kutokea katika studio ya picha. Jamaa kanuna tu. Sasa jamaa kumtazama bidada Kim, si ndio akamgundua? Na bidada alikuwa acheki na wowote, moja kwa moja akamchukua mwamba Yang Mu na haraka sana akampeleka mpaka hospitali, akasema hebu mumchunguze kwanza akili yake iko sawa. Hasa bidada kazi hii ya umeneja amewahi kuifanyaga kabla, lakini mtu ambaye alikuwa na manage kwa bahati mbaya yule mtu amewahi kujiua yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila alipopata tu nafasi hiyo meneja akaanza kukumbuka tukio hilo. Bidada akajikuta anaanza tu kutiririka machozi, lakini wakati huo mwamba Yang Mu ameshatoka katika vyumba vya maabara kufanyiwa vipimo. Sasa bidada akabidi kwenda kufuata ripoti ya mwamba Yang Mu, je, akili yake iko vipi? Lakini daktari akasema mwamba yuko timamu, akili yake iko fresh tu, yani hakuna chochote ambacho kinaonekana kina mapungufu. Sasa bidada akaanza kukumbuka matukio yake ya zamani. Bidada anakumbuka kwamba mara baada ya kifo cha yule mtu ambaye alikuwa na manage zamani, basi alijikuta anakupa mpweke sana, muda wote alikuwa anajifungia ndani, analala tu akiwa na mawazo mengi. Na siku moja bidada akiwa sasa amechoka kubakia ndani, akawa ametoka kuelekea store kwenda kununua vyakula, mudi yake ikiwa iko ovyo kabisa. Lakini ndani ya hiyo siku ndo alikutanaga na mwamba Yang Mu, na wakati huo mwamba Yang Mu hakuwa maarufu kiasi hicho, kwa hiyo alikuwa akitembea tembea mitaani, akampatia bidada CD za kutosha tu, kwani aligundua kwamba bidada alikuwa na huzuni licha ya kwamba alikuwa wajuani. Hasa namna ambavyo mwamba Yang Mu alikuwa amemjali kiasi kile, bidada alijisikia vizuri sana kuweza kuwa mshabiki wa huyu mwamba, akaanza kumpenda sana jamaa katika namna yake ya uimbaji na namna ambavyo moyo wake ulivyo. Hasa bidada kila anapomkumbuka Yang Mu wa kwanza anabaki tu anatiririka na machozi, kwa sababu Yang Mu wa sasa hivi yuko tofauti kabisa na yule Yang Mu wa zamani. Hasa wakati bidada Kim anaendelea kuzungumza na daktari, mwamba Yang Mu alikuwa anatazama kuna chocolate fulani ziko kando kando pale. Kumbuka jamaa sasa hivi anapenda sana kula. Hasa jamaa baada ya kula zile chocolate bila hata kukaribishwa, akawa amepata nguvu za mwili, akaanza kufanya maombi akitaka kujua Yang Mu wa kweli yuko wapi, ni kwa nini anashindwa kuweza kujipata.
Kumbe bwana, Yang Mu wa kweli ndio yuko kwenye nafasi yake ya umalaika. Yang Mu wa kweli yuko kufanya ibada mahali fulani hivi. Kwa hiyo hawa wawili ni kwamba wamebadilishana kila kitu. Yule mmoja amekopa Yang Mu ambaye sasa ndio malaika na huyu mwingine amekopa Yang Mu ambaye ni binadamu. Hasa kwa kuwa yule Yang Mu ambaye ni malaika yuko kule mbali na ana uwezo wa kuwasikia binadamu, akawa anamsikia huyu Yang Mu ambaye yuko duniani akiwa anaomba akisema kwamba anahitaji wabadilishane arudi katika nafasi yake ya umalaika. Hasa jambo la kushangaza ni kwamba Yang Mu yule ambaye alikuwa binadamu amebadilika kuwa malaika, hataki kurudi tena kuwa binadamu, anataka aendelee kuwa malaika vile vile. Na Yang Mu wa kweli akasema, niko tayari kurudi kuwa binadamu kama tu wewe Lambrary utafanikiwa kuweza kushinda shindano kubwa sana la uimbaji. Kwa hiyo nitataka kurudi ukiwa tayari umeshashinda hilo shindano la uimbaji. Kama ukishindwa, basi nitaendelea kuwa malaika kwenye nafasi yako daima. Oho, vijana wanakuambia kivumbi leo. E bwana, tukutane katika episode ya tatu. Niwashukuru wote ambao mmefuata maelekezo na kugusa alama ya subscribe na kumsapoti mdhamini wetu, na namna ambavyo wale wote ambao mnakuwa ni wageni na mnavyomsapoti huyu mdhamini wetu ndivyo mnavyosababisha tamthilia hii inasonga mbele kwa kasi zaidi. Nikusii wewe ambaye bado, shuka katika alama ya kusubscribe hapo. Baada ya hapo, moja kwa moja utaona kuna chaneli mbili zimeweza kujitokeza, kisha utagusa alama ya kusubscribe katika chaneli ya chini. Baada ya hapo basi unaendelea kuisubiria episode inayofuata na kwenda kutoka sasa hivi.